Na kwa kuwa ni neno langu nitajisemea mimi, na katika siku hiyo ya leo nitasema, ninakushukuru wewe kwa kuwa ijapokuwa ulikasirika, hasira yako iligeukia mbali, nawe Mungu umenifariji moyo. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sintaogopa. Maana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Basi kwa furaha nitateka maji katika visima vya wokovu. Na katika siku hiyo ninasema, ninamshukuru Bwana na ninaliitia jina lake, na leo ninayatangaza matendo yake kati ya mataifa. Mwimbeni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya dunia yote. Paza sauti na piga kelele, mwenyeji wa Sayuni, maana mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yao. Bwana Yesu asifiwe. Ninamtambulisha Roho Mtakatifu katika ibada hii, ametuzunguka na yeye tumpigie makofi mengi ya shangwe. Na wengine marafiki zangu wameshatambulishwa, nianze kumshukuru sana Mungu kwa unyenyekevu. Sina maneno ya kutosha ya kumwambia Mungu ninakushukuru, lakini leo mbele zake katika madhabahu hii namwambia kama si Mungu, Israeli na iseme sasa. Leo dunia yote na ijue ya kwamba Mungu ndo amefanya kwa kunipendelea, si kwa akili zangu, si kwa uwezo wangu. Mungu ndo amefanya kwa ajili ya utukufu wake, na nimesimama kwenye madhabahu yake na kumwambia Mungu uhimidiwe milele na milele. Ninazipeleka salamu zangu kwa familia yangu, wanawakilishwa na mama yangu. Mama yangu ametambulishwa na Jessica mke wangu na dada yangu Neema na familia yake, pamoja na wengine. Nilifika mahali watu kule jela wanakuja kuniona 248 kwa siku moja. Ni upendo wa ajabu na kutisha, nasema Mungu awalipe maradufu. Mama, siku ulikuja jela ukaniambia baba yako na mama yako wanaweza wakakuacha, lakini kumbuka, ukaniletea Biblia ndogo yenye zipu, ukaniambia anaweza kukuacha lakini Mungu atakuacha. Mama, ninajua ulipokuwa unapitia, najua maumivu yako. Mungu akubariki sana. Mchungaji baba tulitakiwa kuwa naye hapa asubuhi, nimeongea naye kwenye simu, bahati mbaya alikuwa kwenye sherehe ya maadhimisho ya CCM kimkoa, yuko Monduli, na anawapa salamu zenu, zipokee salamu za mzee Sabaya kwa unyenyekevu wote. Ninamshukuru sana Jessica, ninamshukuru sana mama. Ninajua mlivyopiga miguu kuja na kurudi, miguu yenu, mawazo yenu mkiwa mmefadhaika. Hata wakati mwingine nikiwa nawaambia itaisha, hamuamini. Mungu alikuwa ananipitisha kama mama ulivyosema, kwa sababu Mungu alisema kama nisingeweza nisingepita. Nimliweza, ndo maana akachagua nipite na kushinda kwa ajili ya utukufu wake. Mchapieni Mungu makofi mengi. Jessica, wewe ni mfano. Umenipa sababu elfu za kuwaheshimu wakina mama na wasichana. Lakini ni kuwaheshimu tu, huyu ndo mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata huko Mungu amenibadilisha, nimebaki na huyu mke wangu mwema. Umenipa nafasi ya kujua ya kwamba hata dunia igeuzwe mara ngapi. Alikuwa ananihadisia namna ambavyo nilipofungwa ikachorwa katuni kwamba nitatoka nikiwa mzee natembea na mkongojo. Lakini Mungu wa wanadamu akipanga, sauti ya Mungu ndo sauti ya mwisho. Mungu akubariki sana Jessica. Mungu akubariki sana mama yangu. Mama, Mungu akulinde na akutunze daima. Nguvu zako zisipungue, uendelee kwenda juu kama tai. Sasa hivi unapopiga magoti kuomba, Mungu aseme namlipa huyu mama maradufu kwa sababu ya yote aliyopitia. Dada yangu Neema na shemeji yangu, simama vizuri, pacha wangu. Dada Neema simama basi. Huyo Dada hapo ni dokta, ni rafiki yangu, naongea anacheka kwa sababu sisi ni mapacha. Dada, Mungu akubariki sana. Saa ingine niko jela unanifokea mbona siombi, lakini nimemwachia Mungu. Mungu akubariki sana dada yangu. Mungu ambariki sana. Mchungaji Askofu Langasi, nimesimama hapa baada ya kuachiwa huru kifungo cha miaka 30. In fact 90. Nilifungwa miaka 30, 30, 30, 90, lakini inaenda kwa pamoja. Kwa hiyo siku moja inahesabu siku tatu. Nilikuwa na timu ya mawakili waliokuwa wananitetea mahakamani wakiongozwa na Moses Mauna. Mungu alikuwa anawatumia. Naomba Moses Mauna yuko Dar es Salaam, naomba waliopo wasimame. Fridolin Gwemelo, naomba usimame. Jamani, mpigieni sana makofi huyu mtu. Fauzia Mustafa Akonai, naomba usimame. Mpigieni sana makofi huyu mtu. Pamoja na kule Moshi wakati fulani Emmanuel Ngaiza, naomba usimame. Pigieni makofi. Mebaki yeye na Sylvester. Watu wote walifika mahali wakawatisha kuambia mwacheni huyu afai, amepotea. Nafikiri nguvu za Mungu zikasema sauti yenu haitoshi, wao wakaamua kuendelea na mimi. Mungu awabariki na awalipe maradufu. Leo nimesimama hapa kusema Mungu amenitendea mambo makubwa na ametumia wanadamu. Nilipoenda jela mara ya kwanza tarehe 4 mwezi wa 6, na mnisikilize vizuri, kulikuwa maabusu peke yake 1411 mwezi wa 6 tarehe 4 2021. Rais wa nchi Mama Samia akaweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba msongamano unaondoka, na akawasamehe wengine na akawakimbiza jeshi la polisi na akaondoa ubambikizaji. Nimetoka jela kuna watu 180 mahabusu. Ukishindwa kumshukuru jirani yako aliyokutendea wema, hata Mungu anaona shukrani unayompa ni unafiki. Ninamshukuru sana rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan. Kupitia ibada hii huyo mama ajue kwamba kuna watu hawana smartphone wametoka jela kwa kauli yake. Ajue kuna watu wako vijijini waliandikiwa kunyongwa hadi kufa, waliandikiwa miaka 30, na kama si kauli yake paka leo wangekuwa jela. Nataka huyo mama popote ajue ya kwamba vita yoyote anayopigana nayo huko alipo, wako watu ambao hawana hizo simu za mikononi za kupiga kelele, lakini wanapiga magoti wanamwombea mama uendelee kuishi daima. Hata mimi niwaambie leo, kupitia hayo niliyopitia, kama si Mungu kutumika na kumtumia rais wa nchi, si ajabu nisingekuwa nimesimama hapa leo. Mjue ya kwamba tuna rais wa aina yake na Mungu amemtumia kuleta haki na usawa. Mwenye haki anapata haki yake na aliyedhulumu anapata pia haki yake. Muombeeni na Mungu ambariki sana. Jambo la mwisho natangaza kwenye madhabahu hii. Natangaza kwenye madhabahu hii. Maneno mengi yalizungumzwa. Watu wengi wakadhani pengine nimewakosea. Watu wengi wengine ambao hata siwafahamu nao wakanunua yale maneno wakisema Sabaya ni mbaya. Wakatengeneza cheni kubwa kwa kadiri wanavyoiweza. Nimesimama kwenye madhabahu na kusema kama kuna mtu yeyote nimemkosea na kwa moyo wake wote anajua nilimkosea yeye, mbele za Mungu namuomba anisamehe. Na mimi nasema mbele ya Mungu anaishi hapa, kama kuna mtu yeyote anadhani alinikosea, iwe shahidi, iwe kutengeneza kesi yoyote, iwe alinisingizia, iwe alinisemea uongo, popote. Nimesema leo kwa kibali cha Mungu nimemsamehe. Na ijulikane leo ya kwamba Mungu wa madhabahu hii amenipatanisha mimi na hao watesi wangu. Kama wataendeleza vita, na iache hiyo vita ipigane, hii madhabahu ipigane yenyewe. Nimenyanyua mikono juu ya kwamba sintapigana na mtu, sintagombana na mtu, nimesamehe kila mtu, lakini atakayeendeleza vita yoyote ya uongo ya kunisingizia, ninaiacha hiyo vita apigane na Mungu wa madhabahu hii. Ninamshukuru sana Mungu. Ninawashukuru sana walioniombea bila hesabu. Ninamshukuru tena sana Mama Samia Suluhu Hassan. Ninawashukuru sana majaji waliotenda haki bila wakati mwingine kwa kuzongwa zongwa. Thawabu yenu mtaipata kwa Mungu mwenye haki. Huyo Mungu aliyenihurumia na akawatendee na ninyi maradufu, au akawasaidie watoto wenu na familia zenu, si kuwatoa kwenye vifungo vya jela, awatoe kwenye vifungo vya umasikini na utasa wa kila aina. Mungu awaletee upendeleo juu yake kwa jina la Yesu. Mchungaji Kalinga, ninakushukuru sana kunipa nafasi ya kutoa shukrani. Nakushukuru wewe na mama mchungaji. Mimi nilikusikiliza kwenye redio mara moja, kesho yake asubuhi nikaja hapa. Umeniambia mambo mengi ambayo yametokea. Leo nilikuambia siku moja kwamba mimi nitajibu kwenye madhabahu hii ya huyu Mungu. Na leo niwaambie, hakuna cha uganga katika taifa hili, hakuna cha uchawi, hakuna cha usihiri, hakuna cha utaalamu wa Wakaldayo, lakini yuko Mungu ambaye anabadilisha mambo saa yoyote. Huyo Mungu nimekutana naye jela, huyo Mungu nimekutana naye hapa, amenifundisha. Maana kule jela, nakuomba ukae mchungaji, maana kule jela kushoto ni ukuta, kulia ni ukuta, nyuma ni ukuta, mbele ni ukuta. Sehemu peke yake unaweza kuangalia mbali ni juu, ishara ya kwamba ukiwa kule atakayekutoa ni Mungu peke yake. Nimekutana naye uso kwa uso na amenitendea maajabu. Ushuhuda huu si wangu. Ushuhuda huu ni kwenu, ni kwa viongozi wenzangu, watumishi wa serikali, wabunge, ninyi waheshimiwa madiwani, mjue ya kwamba waganga wameshafeli, lakini yuko Mungu wa taifa hili anayotenda kazi. Unasema asante, nasema Bwana, nasema asante, ewe Mungu wa ninasema Bwana, nasema Yehova, nasema asante, ewe Mungu wa, oh, hakuna Bwana, hakuna Mungu tena, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wa Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni tena, wewe ni Alfa na Omega, wewe Mungu wako. Nasema Bwana, nasema oh, nasema asante ewe Mungu wa. Mheshimiwa Pastor Kalinga, ninaomba kumtambulisha kwenu baba mkwe wangu Mzee Thomas Nasari. Naomba tu mzee usimame hapa hapa, sogea kidogo hatua moja tu. Mchungaji, Nilipokuwa jela, huyu mzee walimfuata na mama wakamwambia, mtoto wako ameolewa na jambazi, amepotea, achana naye. Yeye akasema atakachoamua ameamua. Kumbe nikaja kugundua Mungu ndo alikuwa anasukuma hayo maneno ndani yake. Mzee, Mungu akubariki sana. Unajua wakati mwingine nikija pale nyumbani mzee hatuongei kwa sababu utaratibu zetu wakwe, ukipita hivi ndo unaona na mara nyingine napita huku ili usione nimekosea ukaniambia ukamwambia badilishe mawazo. Kwa hiyo sio nakukwepa, lakini leo mbele za Mungu niseme umenifaa sana na Mungu akubariki sana. Salamu hizo ziende kwa mama yangu, angetakiwa kuja mama yake Jessica anaumwa mguu, ulienda kumuona kuhani na kushukuru sana. Na salamu hizo zifike kwake. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe daima. Kufikia hapo mchungaji, mimi nakushukuru sana na washukuru wote walioruhusu nitoe sadaka hii ya shukrani. Na sasa mchungaji, si utaweka utaratibu gani kwa ajili ya sadaka, lakini ninaomba kanisa zima mnisindikize kutoa sadaka hiyo ya shukrani, kwa kuwa unaposhukuru pia Mungu ndo anafungua na milango yako mwenyewe. Kwa sababu mchungaji, nilikuwa nasema mara zote, siku Ayubu alipoombea uteka wa marafiki zake, siku hiyo Mungu ndo alimfungua yeye. Kwa hiyo naomba mnisindikize kwenye sadaka ya shukrani na washukuru wote kwa kuja, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Basi praise team, wakati mnaimba zawadi gani nitamtolea Bwana, nianze kuwaita watu wanisindikize kutoa sadaka ya shukrani. Wananchi wa Hai popote mlipo, rafiki zangu, hebu simame Neema na wote pigeni makofi. Wa Mlima Shabaha walipo, Mama Elena, Mungu awabariki, Mungu awabariki daima. Marafiki zangu akina Amina maustaz na wale wengine wote, jukwaa la wasanii, simameni. Mungu awabariki, Mungu awabariki sana wanangu. Mungu awatunze daima. Amina. Basi naomba nitaanza kuomba mnisindikize kutoa shukrani. Zawadi gani eh? Wakati mnaimba mimi naita watu.
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana, ila
Mkurugenzi unaanza. Olea Bwana. Mkurugenzi mkifuatiwa na waheshimiwa madiwani wote mliopo, madiwani wa Hai na waheshimiwa madiwani waliopo kazini.
gani mimi nitamtolea Bwana wangu,
Okay, sawa.
Yes.
ila roho yangu tu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ushauri wa askofu anasema kwamba kwa sababu wengi tumemsindikiza ni bora yeye aanze, alafu wengine wote tufuate. Kwa hiyo kwa namna ya pekee basi nitamkaribisha yeye pamoja na familia yake waanze, na baada ya yeye kutoa basi atasimama kuita wale ambao anawajua kwa protocol ambayo anaijua. Amen. Ila kwa heshima ya madhabahu, akimaliza yeye basi askofu atafuata na timu yake, kisha tuendelee huku. Kila mmoja unaruhusiwa kutoa sadaka hii. Unajua kuna watu hawajui maana ya kutoa sadaka ya shukrani.